Bila pesa, maana kama una pesa binadamu atakutesa. Wanasemaga pesa ndo sabuni ya roho, ndo maana nikikose na nyuma kuro. Kwa ajili ya kukosa pesa nilitwa chaburo, nikagonjwa tena nikapanga kwa roho, nikatoka wakanipa kasiro, akili mpaka Kamituga nende kuchimba oro. Nilipofika huko braza nikapenda maoro, nikazaralika sana wakanita kaporo, kasoro kinyaro, na mimi nikajita hero. Kwa ajili ya kutafuta pesa niliuza tamandazi, kazi sikufanya tu ni wizi, nikabaki nyumbani kutegemea wazazi, nikaachana na madozi, akili yangu tena nianze kutafuta kazi. Kazi niliyopata ikaniomba ulozi, ikanifanya niende paka kwa mganga kwa ajili ya kutafuta faranga. Niliponyokea tu kidogo kukatwa na mapanga, na japo wale watu walikuwa wamejipanga. Yeah.
Eh bwana. Ah, big brother, big brother, big brother. Eh bwana, ile boro ase tutafute nini eh? Mafranga.
Ndio, maisha ni magumu bila pesa kabisa.
Mapesa, mapesa eh? Ifo tunatafuta makuta yani.
Ndio.
So unaweza ambia nini artiste mwiko na besoin kuanza muziki sasa hivi, artiste mwenye angali na ile roho ya uchizi kule vile, artiste mwenye iko na vision anapaswa fanya nini?
Artiste mwenye iko na vision anapaswa kwanja jitafuta mufaso zote zenye anaona nikifanya hiki kitafanyikiwa.
Na yapo.
Sa artiste mwenye tena iko na vision na iko na besoin apande ni mtu mwenye hapashwe zarau kazi, paske ukizarau kazi hapa Bukavu contre inchi tunaishi ndani, abayue sana njo nini,
Aha. Na utazaraulika eh?
utazaraulika sana kabisa.
Utakuwa mwizi eh?
Basi bile byote
Unaweza ambia nini artiste mwiko na besoin na yeye aanze sasa muziki ndio mangana anaanza. Tuwezi mwambia nini? Tuwezi mshauria nini?
artiste mwenye angali naanza, mi ndeza mshauria tu afanye kazi yake na roho moya, asifatilie bakusema se mtu fulani anasema hivi na hivi, paske ingekuwa se tunafataka wanatuambiaka kama tuishaacha.
Ni mtu gani ameshawahi kukuvunja moyo, akakwambia neno labda mpaka ukasikia unakatika tamaa?
Biko bamingi,
Kwa mfano.
biko bamingi sana kabisa, même mu quartier, même aussi mu famille, apart kwetu kwanja tuseme kule kubayomba kubashangazi kule kuna kwa benye bananiambiaka no bio kwamo peut-être ni distraction.
Yep. Inaeleweka sana. So mzee wangu Big Brother, unaona wakati anasonga sana. Naomba utuambie nani producer ambaye anakuwa anakutumikia kazi yako yani, kwa sababu nasikia kazi ni ngumu sana yani.
Producer ambaye natumika naye ni producer Kenny Beats.
Kenny Beta Beats.
Yeah.
Ni aliweza kukuinspire kivipi ili utumike naye?
Oh. Kenny Beats ni producer ambaye nimekutana tu naye nikamfurahia, nikamwambia bro, mimi nataka kuimba. Akaniuliza unaweza kuimba? Nikamwambia naweza kupima. Akaniambia nitafute kitu kidogo nije studio anisikie natumikaje.
Yeah. Okay. Poa sana. So unaweza ambia mafans kitu ambayo iko moyoni mwako ili tusonge na mwingine yani.
Kitu ambayo iko moyoni mwangu kwa mafans wangu, naweza kuwaambia kwamba watu support, wasiendelee kutuvunja moyo kwa sababu tunajituma sana kufanya hivi malgré tout, mais tunapiganisha na bila bao shi hatuwezi endelea, bila bao kutusapoti shi iko sa vile ni zero vraiment.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Lakini inahitajika, lakini mtu ili mtu aweze kusupport inaomba nao utumike kazi yani.
Kazi nafanya kweli,
Kazi unafanya. Na so unaandaa kitu gani ili kazi itakuwa out siku gani ili mafans waweze kuisubiri?
kazi leo tuko vendredi,
Ndio.
nadhani jeudi kutakuwa kazi fulani ndatia ku YouTube.
Titre yake Huruma.
Jeudi, hein?
Ya.
Donc bafani banze jiabonner ku YouTube channel ya Big Brother Fire DRC comme ça bakwe ba kwanza kupata nini ile kazi ambayo inakuya.
Ndio.
So piga saluti watu bawili kwa msana, ndio tuongee na mwingine artiste.
Ya, mi namsalimia mamangu, mama Fideli Mère Boss.
Ndio.
Ya, aussi mi nasalimia mon grand frère Silva Prey le Prince.
Okay.
Ya.
Merci beaucoup Big Brother. Tunasema asante kwa kukubali mwaliko wetu.
Ya, nasema asante pia,
Najua siku ingine tukikualika utafika pia.
nitafika kabisa.
Asante sana Big Bro, tunaambia teknisia tubalansia nyimbo ya Big Brother moya na ndio turudie tu accueillir invité wetu wa leo mwingine. Yes. Émission Talent Pire. Eh bwana, kama huyajabu.